Moja kati ya waimbaji ambao wamekuwa na mvuto sana kwenye mziki wa gospel ni Bahati Bukuku. So ikumbukwe mwimbaji huyu ametamba kwa vigongo vingi sana ambavyo vimevuka mipaka ya Tanzania na kutingisha baadhi ya nchi. So bana, Bahati Bukuku ni moja kati ya waimbaji ambao kwenye hii issue ambayo ina trend sasa hivi kuhusiana na waimbaji wa Injili kwa nini hawadumu kwenye ndoa zao, basi na yeye anahusishwa. So bana, kwenye issue nzima ya waimbaji kuachika ama kuwa peke yao na wanakuwa wametarakiwa, imemgusa sana Bahati Bukuku, na hususan ile swala ambalo watu wamekuwa wakimzushia juu ya watoto wake. So bana, Bahati Bukuku amekubali kwamba yeye aliolewa na akaachika, lakini sababu ambayo ilomfanya yeye kuolewa na kuachika ni kwamba alikuwa akipata mimba basi mimba inatoka, lakini pia hata akibarikiwa watoto hufariki. So bana, hii issue ikamfanya mumewe kumuacha. Kwa hiyo yeye sosi yake ni nyingine kabisa tofauti na Christina Shusho. So lakini jambo lingine ambalo limekuwa ambalo linamuumiza ni swala ambalo watu wamekuwa wakimzushia taarifa mbalimbali. Kumekuwa na taarifa nyingi sana za watu wasionipenda kuhusu uzao wangu, watu wanaojifanya wananijua sana kuliko mimi mwenyewe ninavyojijua. Mwanangu, acheni kusikiliza habari za mawakala wa shetani ambazo kazi yao ni kuvunja mioyo ya watu. Mimi mwenyewe kwenye maisha yangu Mungu amenibariki uzao wa watoto watatu tu. Mungu alinipa watoto watatu, lakini kati yao wawili walifariki, nimebakia na mtoto mmoja ambaye ni wa kike na ana miaka 23 na ni mwanafunzi. Huyu ndiye mwanangu ambaye Mungu aliona anafaa kubaki na mimi. Kuhusu kuwa single, ni kweli nilitengana na mume wangu miaka mingi iliyopita, na chanzo kilikuwa ni hili tatizo la kuzaa watoto wanakufa, lakini sasa hivi siko single, nina mpenzi wangu ambaye ni Yesu Kristo na nitadumu naye milele. Hayo ni maneno ambayo yametoka kwake Bahati Bukuku ambaye wengi wamekuwa wakimzushia maneno mengi kutokana na jinsi ambavyo hili sakata la waimbaji kwamba kutokuolewa ama wakiolewa wanaachika. So bana, mazungumzo hayo aliyafanya alipokuwa TikTok live. So bana, drop comment hapo chini tuambie nini na wewe mtazamo wako kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakivujisha ama wakiweza kusambaza habari za uongo juu ya watumishi, na kuna wengine ambao wanajiita ni watoto wa waimbaji tofauti tofauti. Utakuta kuna mtu anajiita yeye ni mtoto wa Bahati Bukuku, mwingine mtoto wa Christina Shusho, mwingine mtoto wa Rose Muhando na wengine wengi. So bana, drop comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Don't forget to subscribe, like, comment, share, turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.